Naam, baadhi ya wafuasi wa chama cha UDA kutoka Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, wamekihama chama hicho na kujiunga na ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti. Wafuasi hao 180 walikosoa chama cha UDA kutokana na kauli mbiu yake ya kazi ni kazi, wakisema inawapotosha vijana.
Chama cha ODM kimewapokea wanachama wapya waliokihama chama cha United Democratic Alliance UDA. Wanachama hao 180 wa zamani wa chama cha UDA walisema wanalenga kuhakikisha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unapata kura nyingi katika eneo hilo.
There is one thing that we don't understand about this kazi ni kazi. Does it mean that even if you steal, even if you do anything, so long as you get paid, that is kazi ni kazi?
I'm really excited about the fact that they have joined us, ditching their own party that they've been supporting, and by extension, the parliamentary candidate from the UDA party.
Kwingineko, baadhi ya wanasiasa wanaoegemea upande wa Azimio la Umoja One Kenya jijini Nairobi wamehimiza jamii ya Waluhya kuunga mkono tiketi ya Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua na pia wawaniaji wengine wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi ujao.
Sisi tutapiga kura ndani ya Azimio. Sisi tutatembea nyuma ya baba. Na tayari jamii ya Waluhya baba ashawapatia waziri wa fedha. Tumepata kiti moja Senate ambaye ni Sifuna. Lakini kwa county government yako tunataka share yetu kwa county government yako.
Na mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Kasim amepongeza mashauri ya upande mbili yaliyofana kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud, akisema kufunguliwa tena kwa mpaka baina ya Kenya na Somalia kutaboresha biashara na pia usafiri wa watu na bidhaa.
The support of Kenya government, they have vowed to open this border. It serves many people. The sugar, the clothes, the rice, the soft, and all those pertains to the trade between the two countries. Whatever that comes is cheaper, it's able to support the very needy locals here.
Alikuwa akiongea katika eneo bunge lake ambako aliidhinishwa na wafuasi wake kutetea kiti chake cha ubunge. Hatimaye vijana waliosajiliwa chini ya mpango wa kazi mtaani katika eneo bunge la Imenti Kaskazini katika kaunti ya Meru wamezindua mpango wa kampeni za amani kwa jina la Piga Kura Bila Noma, Usipige Mtu. Vijana hao wanasema mpango huo unalenga kuhamasisha vijana ambao mara nyingi ndio husababisha rabsha.
Our initiative hapa ni kusema si kama mavijana tuna spread gospel ya piga kura, uende nyumbani na we stand for
Tutapatana kwa biashara, kwa kazi mingi, so we need each other even after.
Bentro Njue,